Bwana asifiwe. Karibu katika staftahi ya kiroho. Leo ningetaka tuende na wewe katika Yohana wa kwanza, tusome mlango wa kwanza, tutasoma mistari miwili ama mitatu. Tunaanza pale verse 5, First John chapter 1 verse 5. Biblia inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Verse 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo wala hatuifanyi iliyo kweli. Leo ningetaka kwa dakika chache sana nikukumbushe ya kwamba Mungu ni nuru. Na Biblia imetumia sana mlinganisho wa nuru sana. Hata ukisoma pale Zaburi 119, chapter 119 verse 105, utaona mwandishi wa Zaburi pale akisema ya kwamba neno la Mungu ni taa la miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hivyo ni mlinganisho ambao umetumiwa sana hapa, na tunajua sisi wote umuhimu wa nuru ama mwangaza. Mwangaza unatusaidia sana. Hata mimi mahali niko saa hii ninatumia mwangaza ili nikaweza kusoma Biblia. Kwa hivyo hapa maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni nuru. Inamaanisha ya kwamba hulka ama sifa za Mungu ni za kuwa katika nuru, ni za kuwa katika nuru pale ikiashiria utakatifu wa Mungu, ikiashiria sifa za Mungu ya kwamba ni nuru. Na mwandishi hapa anasema hii ujumbe aliisikia kutoka kwake Yesu Kristo, ya kwamba Mungu ni nuru wala si giza lolote, hakuna giza lolote ndani yake. Kwa hivyo tunafaa tutembee katika nuru. Wakati hatukuwa tumeokoka, wakati hatukuwa tumesamehewa dhambi zetu, tulikuwa katika giza, giza ya dhambi, giza ya maovu. Lakini wakati tulimkubali Yesu, tuliweza kutembea katika nuru. Kwa hivyo, ili tuweze kuendelea na kuwa na ushirika huu, lazima tujisatiti kutembea katika nuru, katika mwanga, na tuweze kusaidia wengine. Unajua Yesu alisema pale Mathayo ya kwamba sisi ni mwanga wa dunia. Kwa hivyo, tujue ya kwamba mahali popote wale ambao tunaungana na wao asubuhi ya leo, sisi ni mwanga wa dunia. Tuwasaidie kuwatoa katika giza, na giza hapa inaashiria dhambi, matendo maovu ambayo haipelekani na huruka na utakatifu wa Mungu. Kwa hivyo tuwasaidie wale ambao wako katika giza ili tuweze kuwaleta katika nuru, kwa sababu mahali kuko na nuru, giza inaondoka. Wakati unawasha kama ile stima yako, automatically ile giza inaenda. Kwa hivyo tunapoenda kwa wale watu, ile nuru yetu ikiangaa kwao, watabadilika wakuje kwa nuru. Mungu amsaidie, atusaidie tunapofanya hivyo. Shalom, shalom, shalom.